Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka wa 2018. Itakuwa ni siku ya Jumatatu. Hiyo itakuwa ni miaka mitatu kamili tangu kuapishwa kwa rais wa awamu ya tano, Rais Dr. John Magufuli. Aliapishwa tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka wa 2015 mara baada ya kushinda katika kinyang'anyiro cha uchaguzi. Tumeshuhudia siku ya Alhamisi ya tarehe mosi ya mwezi wa 11 katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam likifanyika kongamano la kisomi ambalo lilikuwa likiangalia hali ya kisiasa na kiuchumi hapa nchini. Maprofesa watano ndio ambao walikuwa wachokoza mada wakigusa katika maeneo ambayo kwa namna moja ama nyingine serikali ya awamu ya tano imekuwa ikiyafanyia kazi tangu kuingia madarakani. Tutapita kuangazia hiyo miaka mitatu ambayo Rais Dr. Magufuli amekuwa Ikulu hapa Tanzania na yale ambayo ameweza kuyafanya, lakini tukigusa zaidi katika sekta ya kiuchumi. Hapa studio tumemwalika Dkt Bohela Lunogelo, yeye ni mchumi na mwanasera wa kisekta. Karibu sana.
Asante Nurdin.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kando yake tunaye mkurugenzi wa sera na utafiti kutoka taasisi ya sekta binafsi hapa nchini TPSF, Gilead Teri. Karibu sana Teri.
Asante sana Nurdin.
Mambo yanasemaje?
Nashukuru kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Dokta, miaka mitatu iliyosukumizwa na kongamano la wasomi wakigusa maeneo ambayo serikali imeyafanya na huko ambako tunatakiwa kwenda. Lakini haya yote yanafanyika Tanzania ikiwa ina ile dira ya 2025. Mwelekeo wetu kwenye sekta ya kiuchumi tukilenga dira upoje, tukianzia hii serikali ya awamu ya tano?
Asante Nurdin. Mimi nilichagua kuchukua framework ya kufanya tathmini kwa kuangalia je, inafiti vipi kwenye dira ya maendeleo ya taifa. Kwa hiyo nashukuru kwa kunipa hiyo fursa. Maana kwanza kabisa ukiangalia kwa mtizamo mfupi ni ule ambao tunaangalia tu miaka ile mitatu. Lakini tujue kwamba ile miaka mitatu ni safari, ni mchango, ni kama building block, ni kama tofali la kujenga nchi ambayo tunaitaka. Na katika kufanya hivyo nilifikiri kwamba tuangalie kwa mfano kwenye hii miaka mitatu, je, JPM amechangia vipi kwenye mfumo mzima. Mfumo wetu kama nchi tulishajiamulia kwamba tunataka ikifika 2025 tuwe na nchi ambayo wananchi wake wana maisha bora na maisha mazuri kwa wote. Ni kama dira imetofautisha, hii kitabu cha dira kimetofautisha kati ya maisha bora na maisha mazuri. Kwa hiyo inamaanisha kuna utofauti kidogo. Lakini vile vile tunataka nchi yenye utulivu, yenye amani na umoja. Unakumbuka wakati tunapata uhuru, ndio maana hata mwalimu alishaandika vitabu, mmoja wapo vitabu ni Uhuru na Amani, kulikuwa na uhuru na umoja.
Uhuru na amani.
Kwa hiyo tunataka nchi ambayo watu tunaishi kwa amani, utulivu na umoja. Lakini vile tunataka nchi yenye utawala bora na uongozi bora vile vile. Tunataka kuwa na nchi itakapo ifika 2025 tuwe na jamii ambayo imeelimika. Inasema imeelimika na inapenda kujifunza, inadadisi, ina ubunifu, yani jamii hiyo ambayo tunataka tuwe nayo. Sasa na vile vile tuwe na uchumi ambayo ni shindani na shirikishi. Hiyo ndio dira inavyosema. Sasa katika kufanya hivyo ndio kuna nguzo tunaita nguzo tatu katika utekelezaji wake. Hizo nguzo tatu, ya kwanza kabisa ni ile ambayo inaongelea kuhusu swala la kuwa na maisha bora kwa watu wake. Kwa hiyo ukitaka kutathmini utawala wa JPM, unaweza kuchukua tu ile nguzo ya kwanza ya dira ambayo inaangalia kuhusu maisha bora na mazuri. Sasa katika hiyo kuna vipengele vingi. Cha kwanza ni swala la kuhakikisha kwamba tuna chakula cha kutosha, tunajitosheleza.
Sasa tutaona juzi tu kwa mfano ndio alikuwa amezindua ule mpango wa pili wa maendeleo ya kilimo, Agriculture Sector Development Program. Lakini vile vile waziri wa fedha katika mwaka uliopita utaona aliamua hata kutoa kodi mbalimbali kwenye mazao ya kilimo na kadhalika. Ingawa baadaye na kakadi kingine kadogo ambacho kanatoa kidogo changamoto ambazo bado kwenye hiyo labda tuache kwenye awamu nyingine hiyo. Lakini kuna swala la kuwa na elimu ya msingi na ya juu kati kwa wote. JPM alipoingia, kitu cha kwanza ilikuwa ni kuruhusu kuhakikisha kwamba watoto shule za sekondari ni bure, wale na michango kidogo sana. Na yenyewe hiyo ametekeleza. Lakini kuna swala la huduma za afya. Unaona kila wakati waziri wa afya anavyokumbusha jinsi hela zinavyoingia kwenye sekta ya afya wakati wote. Lakini kuna swala la kuhakikisha kwamba kuna kuwa na kuboresha nyumba, usawa wa kijinsia, kuwapa fursa watoto wa kike kusoma. Wakati nakuja nilikuwa namsikia Mheshimiwa Mwanri wa Tabora na kwamba mtu yote anayemkatisha mtoto wa kike shule maana uwezo kuwa na usawa wa kijinsia kama watoto wa kike hawapati fursa za kusoma. Akasema atawafuata mpaka nyumbani, kama mmekula wali kwenye harusi ya mtoto ambaye hajatimia muda wa kwenda bado atakiwa shuleni, atakushika. Mwana hiyo ni sehemu ya utawala JPM. Kwa hiyo utaona wanaishi kwa hizo ahadi. Lakini vile vile kuna swala, kuna nguzo nyingine ambayo ni yenyewe ya muhimu, ni ile ya nguzo ya pili tunaita utawala, kuwa na uongozi bora na utawala wa kisheria. Katika hiyo utaona kwamba inaongea nini? Kwamba tujenge Tanzania ambayo ina maadili mema na kuthamini utamaduni wetu. Utaona ndio maana TCRA kwa mfano imekuwa ikijaribu kuweka miongozo tu behave vipi, lakini kuna uadilifu na kuheshimu utawala wa sheria. Ndio maana utaona polisi wanasema fuata ti sheria bila shuruti. Ndio hiyo ni sehemu ya utekelezaji wa hiyo. Lakini vile vile utaona JPM ameimarisha na kuipa madaraka sana ile tume ya uongozi. Kila wakati inakumbusha viongozi kufaili na kuonyesha mali walizonazo. Lakini vile vile kuto kuwepo na rushwa na maovu mengine ni sehemu ya utawala, uongozi bora na utawala wa kisheria. Lakini ya nne ambayo huwa naipenda zaidi ni ile jamii inayoelimika na kujiamini. Kwamba inatakiwa tuwe na jamii ambayo imeelimika, inajiamini, inatafiti na kujifunza. Sasa unaweza ukatumia magazeti, unaenda shule. Kwa hata ule mfumo kwa mfano unaweza ukafika form 4 alafu baadaye ukaanza kujisomea polepole mpaka ukafika chuo kikuu. Ilikuwa ni sehemu ya hii nguzo. Unakuja nguzo ya tatu ni ile ya ambayo Teri nadhani ndio eneo lake atalizungumzia, ni uchumi imara. Kwamba nataka tuwe na uchumi imara, na utaona sasa JPM amechangia sana. Maana kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeorodheshwa hapa. Mojawapo ya vitu ambavyo vimeorodheshwa katika kujenga uchumi imara ni kuwa na vianzio mbalimbali vya uzalishaji na uchumi ili kufikia uchumi wa viwanda. Utaona katika kitu ambacho amekivalia njuga tangu aingie ni swala la viwanda. Na mpaka wamepewa, kila mkoa umepewa target, malengo ya kuja wajenge viwanda vya 100 kila mkoa. Lakini vile vile kuhakikisha kwamba kuna utangamano wa uchumi, kucontrol, kudhibiti mfumuko wa bei kwa mfano, na hiyo ameidhibiti tangu aingie tuko kwenye asilimia kati ya 4 na 5 mfumuko wa bei. Lakini uchumi unakuwa uchumi itakiwa unakuwa kwa asilimia 8. Hiyo tuseme hatujafikia, maana tuko kwenye kati ya 7, lakini hasa lengo ilikuwa uchumi ukue kwa asilimia 8. Lakini miundombinu ya kwenye sekta zote, miundombinu ya kiuchumi utaona sasa hiyo sitai kukumbuka, kila mtu anaelewa jinsi alivyofanya kuhakikisha kwamba kwenye umeme, umeme wa gesi, umeme wa Steglas, barabara hiyo ndio alianza tangu akiwa wakati waziri wa ujenzi, viwanja vya ndege, kuboresha viwanja vya ndege. Hata juzi nilikuwa Songea, kile kinapanuliwa na chenyewe, Songwe ile inazidi kuboresha ndege angalau ziweze kutua usiku Dodoma pale, lakini bandari zinapanuliwa Tanga, Mtwara, Lakini vile vile miundombinu ya mabomba ya mafuta, kuunganisha Tanzania na Uganda kwa mfano, swala la reli, standard gauge reli, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tuna uchumi ambao tunazalisha bidhaa ambazo zinakuwa shindani kwenye soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC na kimataifa. Lakini tunapofanya hivyo tuangalie tunatunza vyanzo, mazingira tuyaharibu. Kwa hiyo tutakuwa na mojawapo ya vitu katika ofisi makamu wa rais amesimamia ni hiyo ya kutunza mazingira yetu, kwamba tusiharibu mazingira wakati tunafanya.
Vyanzo, mazingira.
Kwa hiyo nikiangalia kwa haraka haraka katika miaka mitatu hii naona amegusa nguzo zote tatu kuu za dira yetu hamna ambacho ameacha.
Tutarudi kwako Dokta Teri.
Asante.
Naam.
Nyie ndio sekta binafsi, sekta ambayo inatajwa kama moja ya kichocheo cha uchumi wa nchi kama Tanzania. Ndani ya miaka mitatu tangu serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, mnatazamaje mwelekeo wetu hasa katika masuala mazima ya kiuchumi, hasa ukiwa na mkurugenzi wa sera na utafiti?
Nashukuru sana Nurdin, na nadhani pia tu kwa faida ya watazamaji wetu na wasikilizaji wa Azam TV. Taasisi ya sekta binafsi ni muunganiko wa vyama vya kibiashara nchini Tanzania na tunawakilisha wajasiriamali zaidi ya milioni 4.5 mpaka milioni 5 katika sekta zote nchi nzima. Na katika tathmini yetu ya miaka mitatu ya utekelezaji wa serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kuna mambo mengi ambayo tumeridhika nayo na sisi kama sekta binafsi tunayaona kwamba tunafanya vizuri. Na kabla sijaenda kwenye kimoja baada ya kingine, ningependa tu kuzungumza kuhusu mambo manne matano ambayo ni muhimu sana wasikilizaji wetu wakayafahamu kwamba yametokea katika kipindi cha awamu ya tano. Jambo la kwanza ni kwamba mauzo yetu ya bidhaa za Tanzania katika biashara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yameongezeka. Mwaka 2015 yalikuwa biashara yetu na Afrika Mashariki ilikuwa asilimia 12, sasa hivi imefika takriban asilimia 16. Lakini utoshelevu wa chakula chetu, na hii ni uwekezaji wa wakulima wa Tanzania, lakini pamoja na sekta binafsi ambayo inawekeza sana kwenye kilimo cha sasa hivi. Utoshelevu wetu umetoka asilimia 102 mwaka 2015, sasa hivi tumefika takriban asilimia 130. Kwa tuna uwezo wa kujitosheleza chakula chetu kwa kiwango cha kutosha. Lakini pia kutokana na vigezo vya Benki ya Dunia, umaskini wa kipato, hasa ule umaskini wa chini kabisa, na wenyewe umepungua. Mwaka 2015 idadi ya Watanzania wanaoishi chini ya $1 kwa siku ilikuwa takriban asilimia 32. Sasa hivi tumeshuka, tuko takriban asilimia kati ya 26 na 24. Kwa takriban asilimia 10 hapo, inakaribia 10 kuondoka katika kupungua umaskini. Na hii inatokana na programu ambazo zinakwenda kuwapunguzia makali ya maisha wa Tanzania walioko vijijini na kipato chao wanaweza wakajitumia sasa kujiletea maendeleo. Lakini jambo la mwisho ambalo nadhani lenyewe ni la msingi sana ni kuhusu viwanda. Kama tunavyofahamu kwamba serikali ya awamu ya tano imejikita katika kuendeleza viwanda nchini, na katika miaka hii mitatu tumeona viwanda vingi sana ambavyo vimefunguliwa na vyenyewe vimeleta ajira kwa Watanzania. Kwa mawanda hayo ni jambo ambalo Watanzania ni muhimu wafahamu kwamba serikali ya awamu ya tano imefanya vizuri sana kwenye maeneo haya. Tukirudi kwenye programu ya miaka mitano ya kuendeleza programu ya mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2020-2025, kuna mambo manne ya msingi sana ambayo serikali ilisema itayapa kipaumbele. Jambo la kwanza ni viwanda. Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba haya maendeleo ya viwanda yanafungamanishwa na maendeleo ya watu, kwa sababu hatujengi tu viwanda kwa sababu ya kujenga viwanda. Tunajenga viwanda watu wapate ajira, wapate kipato, maisha yao yawe mazuri. Lakini jambo la tatu kwenye kuboresha mazingira ya biashara. Na jambo la nne ni kuhakikisha kwamba taasisi zinazosimamia uchumi wetu na nchi yetu na zenyewe zinakuwa na ufanisi mkubwa. Kwa hayo ni mambo manne ambayo serikali imejiwekea kama malengo katika mpango wake wa miaka 10 mpaka 2025. Sisi kama sekta binafsi, eneo linalotugusa sana ni eneo la mazingira ya biashara, hasa kama TPSF, kwa sababu lengo letu ni kuzungumza na serikali, kuishawishi kuhakikisha kwamba wanaboresha mazingira ya biashara ambayo yanaweza yakawasaidia sekta binafsi ya ndani na ya nje. Na ripoti ambayo imetoka siku za karibuni ya Benki ya Dunia Haionyeshi Tanzania kama tumefanya vizuri sana. Mwaka 2016 tulikuwa nchi ya 132, mwaka 2017 tukawa nchi ya 137. Sasa hivi 2018 tumekuwa nchi ya 144. Tafsiri yake ni sio kwamba Tanzania hatujafanya maboresho, kwa sababu nitayazungumza maboresho mengi sana ambayo yamefanyika kati ya miaka mitatu iliyopita, ila kwamba kasi yetu ya maboresho inazidiwa na nchi nyingine zinazotuzunguka ambazo tunalinganishwa nazo. Kwamba kama sisi tunaboresha vitu 10 au 15, wenzetu wanaboresha vitu 25 au 30. Kwa hiyo bado tunahitaji kumsaidia Mheshimiwa Rais na kusaidia serikali yake kuhakikisha kwamba maboresho ya mazingira ya biashara yanaenda kwa kasi kubwa. Sasa nirudi kuzungumza kuhusu mambo gani ambayo yametokea katika miaka hii mitatu ambayo sisi kama sekta binafsi tumeridhika nayo, hasa kwenye maboresho ya mazingira ya biashara, na tunaamini kwamba yatafungua kasi kubwa ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania kwa miaka mingi inayofuata. Jambo la kwanza, Tanzania ni moja ya nchi ambazo zinapendwa sana katika uwekezaji wa mitaji mikubwa kutoka nje. Ukichukua nchi zote sita za Afrika Mashariki, mitaji inayotoka nje wanaita foreign direct investment, 40% inakuja Tanzania. Kama kuna shilingi 10 zinazokuja katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, katika nchi sita, shilingi 40 zinakuja Tanzania moja kwa moja. Kwa Tanzania imeendelea kuwa nchi ambayo inavutia uwekezaji mkubwa kutoka nje. Maana yake amani yetu inakuwa bado vizuri, vigezo vya kimataifa ambavyo Mheshimiwa Dr. Lunogelo hapa amevizungumza, tuna mfumuko wa bei huko chini, ubora wa uchumi wetu, uimara wa mabenki yetu, uimara wa soko letu la ndani, uimara wa mipaka yetu bado unavutia watu wenye mitaji mikubwa kuleta mitaji yao nchini Tanzania. Lakini jambo la pili, kumekuwa na maboresho makubwa sana ya mazungumzo kati ya sekta binafsi na serikali kwa miaka mitatu iliyopita. Tunafahamu Mheshimiwa Rais amefanya vikao viwili vikubwa na wafanyabiashara na vyote hivi vinaonyesha utayari wa serikali ya awamu ya tano kushirikiana na sekta binafsi ya ndani. Na katika wadau wa kwanza kabisa aliokutana nao baada ya kuingia madarakani mwezi mmoja tu Disemba tarehe 3 ni wafanyabiashara wa Tanzania, na kuwaambia bwana, serikali yangu ya awamu ya tano iko tayari kusaidia wafanyabiashara wa ndani kwa ajili ya kutoka na kuwawezesha. Kwa hilo ni jambo moja ambalo ni kubwa sana muhimu, lazima tuliseme. Lakini sehemu ya pili, kumekuwa na mikakati ambayo serikali ya awamu ya tano imeanzisha kwa ajili ya kusaidia kuboresha mazingira ya biashara. Wengi tunafahamu kwamba sasa hivi kuna andiko ambalo linaitwa Blueprint, ni mkakati wa serikali ya awamu ya tano ya kuboresha mazingira ya biashara, na huu umeandaliwa kwa kushirikiana na wadau wa sekta binafsi tukiwemo sisi wenyewe TPSF. Na hii imeweka changamoto zote ambazo zinaikumba sekta binafsi na serikali inaenda kufanyia kazi moja baada ya lingine. Watu wengi sasa hivi wakitaka kuanzisha biashara zao lazima waende wakasajili TBS, wakasajili TFDA. Ule mpango wa Blueprint umeweka hivi vyote na kuhakikisha kwamba kadri tunavyozidi kwenda, serikali ya awamu ya tano inavyozidi kufanya kazi inapunguza tatizo moja baada ya lingine, tatizo la pili, tatizo la tatu, tatizo la nne, mpaka yote atakapokwisha. Kwa sisi tunaona kwamba hii ni dira ya msingi. Lakini jambo la tatu ambalo na lenyewe ni la msingi kuliko vyote na watu wengi hawalizungumzi ni serikali ya awamu ya tatu, ya awamu ya tano kulinda viwanda vya ndani kwa namna mbalimbali. Tulikuwa tunasumbuliwa sana na majirani zetu hapa, wanaleta bidhaa ambazo zinatusumbua, tumeangalia namna ya kuwadhibiti. Tulikuwa na bidhaa ambazo zinaingia Tanzania ambazo zinazalishwa na Watanzania, yakiwemo mafuta ya kula. Wakati Watanzania zaidi ya milioni 3 wanayazalisha. Serikali imeongeza kodi na kuwapa fursa Watanzania kuweza kuzalisha bidhaa ambazo zinazalishwa nchini, ikiwemo bidhaa za nyama, bidhaa za mboga mboga na mambo mengineyo, ambayo sisi tunaona ni namna moja ya msingi sana ya kukuza viwanda vya ndani. Hakuna nchi duniani ambayo imeendelea bila serikali yake kusaidia kulinda na kukuza viwanda vya ndani. Kwa mara ya kwanza Tanzania tunazalisha simenti kwa viwango na kwa kiasi ambacho hakijawahi kuzalishwa tangu kupata uhuru wa nchi hii, kwa sababu tu tumezuia mianya ambayo watu walikuwa wanaingiza simenti ya gharama nafuu kutoka nchi nyingine. Kwa viwanda vyetu vya ndani vinakuwa vina uwezo wa kuzalisha. Na hivyo ni kwenye sukari, ukizungumza simenti na bidhaa nyingi, Watanzania sasa wanapata fursa ya kutoka, hasa wale wanaozalisha bidhaa za ndani.
Dokta, Teri ametusaidia kutueleza namna ambavyo sekta binafsi yenyewe inavyoridhia Na kuridhika na yale ambayo yanafanywa serikali ya awamu ya tano, lakini pia wao kwa namna ambavyo wamechangia hapa ambako tumefika. Tumezungumza moja ya sifa za kufika mwaka 2025 ni kuweza kumudu katika ushindani, tukiamini kwamba wakati huo uchumi wetu utazidi kuwa imara. Lakini hii pia inagusa haya mataasisi ya kifedha ambayo kwa sasa tunaona kana kwamba mengine yanatetereka, na serikali ikiona hivyo inaamua kuweka mkono wake pale wa BOT. Tunaweza tukafikia huko kwenye ushindani ambao tunaona kwamba ndio matarajio yetu kwa hali kama hiyo.
Mimi nadhani tatizo la kibenki, pengine hata tena angekuwa mzuri zaidi kuelezea, linatokana na makosa kihistoria ambayo serikali yenyewe ilifanya au tuseme Benki Kuu iliachia kufanya, kwamba mabenki mengi yalijiona ni rahisi kuishi kwa kutumia pesa ya serikali, kwa kununua zile hati fungani tunaita na kuikopesha serikali.
Ngani.
Unajua hakuna kitu rahisi unapomkopesha mtu ambaye una uhakika atalipa kuliko ni kuhangaika na Lunogelo ambaye unajua hiyo biashara yake inaweza ikafanikiwa au isifanikiwe.
Isifanikiwe.
Kwa hiyo mojawapo ya vitu ningependa tena ningesema ilikuwa ni kuingilia kati ili kuondoa huo mzizi wa fitna kwamba nyie watu wateja wenu ni wananchi, ni wafanyabiashara. Serikali awe tu ni mteja wa ziada, lakini asiwe kama ndio mteja mkuu wa kwenu. Sasa katika kurekebisha hilo utaona ndio mabenki mengi sio mengi, yametetereka tetereka, yametetereka kidogo.
Machache.
Mimi naamini ni muda tu, maana utaona mengi yamekuwa kidogo polepole kujifunza jinsi ya kumwamini mteja wa ndani. Kwa hiyo nakumbuka hata kukopeshana tu kujenga nyumba ambayo nyumba ukijenga bado itakuwepo, ilichukua benki ndogo za kutoka nje ndio zilianza, ndio zilikuwa mapionia, wakaanza kutukopesha, kutoa mikopo ya nyumba na za kwetu za ndani za Kitanzania ndio zikaanza na nyewe kuiga. Kwa hiyo utaona hata kwenye kukopesha kwa mfano kwenye kilimo, viwanda vidogo vidogo imechukua muda, lakini nadhani watajifunza tu pole pole. Inachukua ni learning process. Sasa ni moja wapo ya vitu nilikuwa na Tanzania watu wanaopenda kujifunza, naamini na mabenki na yeye yanajifunza kwamba hiyo wateja wapo wa kutosha na wanakopesheka, maana wanacho kama anafanya kitu ambacho unakiona na soko lipo, kwa nini uogope?
Yatajifunza.
Ilikuwa ni ile tu mtizamo ambao ulikuwa ni potofu. Lakini kibiashara yeye sio potofu, maana anajua anapata hela, si ndio? Nikikopesha serikali. Kwa hiyo ilikuwa ni makosa ya kihistoria ambayo tuliyafanya.
Ana uhakika. Teri, hapo nawe kuna hebu tupe neno kwenye hilo.
Changamoto ya mabenki ilikuwa kwenye maeneo matatu. Jambo la kwanza, Dokta amelizungumzia vizuri sana kwamba mabenki mengi yaliridhika kutumia fedha nyingi za serikali. Ukipata mteja mmoja NSSF ambaye mafao ya Watanzania mengi yako pale, inatosha kabisa kukupa faida. Lakini changamoto ya pili, mabenki mengi yakawa kwa sababu yanapata faida kutoka kwenye upande mmoja, yakawa hayatazami sana utaratibu wao wa ndani wa namna ya kutoa fedha kwenye biashara. Mfano, wewe unafanya biashara ambayo 80% una mteja mkubwa anayekupa faida, 20% ndio wafanya biashara wadogo wadogo. Huwaangalii sana kwa sababu faida yako unayoipata pale ndogo. Kwa hiyo mtu huyu ataenda benki atapata fedha, ataenda benki atapata fedha, kwa sababu controls, uwezo wa kudhibiti utaratibu wako wa kutoa fedha na wenyewe unakuwa hafifu. Lakini jambo la tatu lilikuwa ni riba. Kwa sababu wafanyabiashara, mzunguko wa biashara ulikuwa ni mkubwa, fedha kwenye uchumi ilikuwa ni nyingi, riba ilikuwa ni kubwa, watu walikuwa hawana tatizo kwamba tunaweza tukachukua mkopo wa riba kubwa na tukaulipa kwa sababu mzunguko wa fedha bado uko mkubwa. Kwa hiyo ilipokuja serikali ya awamu ya tano ikaamua kuchukua sera tofauti za kiuchumi, ikiwemo kuziba mianya ya fedha zilizokuwa zina penya bandarini, zilikuwa zinapenya kwa mianya ya kodi. Mzunguko wa fedha ukapungua, faida ya biashara ikapungua. Wafanyabiashara wengi ndo wakagundua kwamba mikopo tuliyokuwa nayo ilikuwa na riba kubwa na hatutaweza kuilipa kwa kiwango cha faida tunachokipata sasa. Sasa unarudi pia kwa benki ambayo na yenyewe ilikuwa inafanya benki biashara na serikali, na serikali imechukua sera ya kutumia fedha zote kuwekwa benki kuu, kwa asilimia kubwa ya faida yake na yenyewe imeondoka, na asilimia ndogo inayobaki ya wafanyabiashara na wenyewe haina uhakika wa kulipa. Hapo ndio changamoto ikaja. Benki ambazo zilikuwa na mifumo mizuri ya kuhakikisha kwamba hata kama tunafanya biashara na serikali ni kwa kiwango fulani, tunafanya biashara na tunawapa mikopo wafanyabiashara, utaratibu wetu wa kuhakikisha kwamba huyu mtu anayekopa kweli anayo biashara na kweli atapeleka fedha pale, mfumo wetu ni huu, hazijatetereka. Zilizokuwa zinachanganya kidogo kidogo ndo zimekumbwa na changamoto. Lakini pia jambo ambalo wenzetu wa Benki Kuu wamelizungumza ambalo na lenyewe lina mantiki ni kwamba lengo la benki ni kufikisha huduma kwa wananchi. Unapokuwa na benki 50, 60, lakini nusu ya benki zote zina matawi Dar es Salaam peke yake, hazijawafikia mwananchi wa Kigoma, wa Shinyanga, wa Simiyu na Singida na Songea na kwingineko, ni changamoto. Kwa hiyo ni muhimu kuwe na sera zitakazoziwezesha au zitakazozisukuma baadhi ya benki na zenyewe ziweze kuwafikia Watanzania ambao bado hawajafikiwa na huduma za kibenki, ambao sio Dar es Salaam peke yake.
Ambao sio Dar es Salaam peke yao. Dakika zetu tumesalia na dakika 4, Dokta.
Dakika 4 zimeisha.
Dakika 4. Tuna dakika 1.5 kwako na dakika 1.5 kwa Teri. Kuangalia sasa mwelekeo wetu ni upi katika kufikia dira ya 2025 tukiangalia hiki chanzo cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya 5.
Kwanza niseme tu Nurdin kwamba unajua miaka mitatu ni kama ni midterm, ni kama tuko nusu. Kwa hiyo nadhani kuna mengi ya kufanywa. Unaweza ukasema ni work in progress, ambavyo vitu vingi vya kufanya ambavyo bila shaka baada ya miaka mitano hii Tanzania itakuwa kama hakuna mabadiliko kabisa katika sekta zingine, lakini imeweka misingi mizuri ya kuhakikisha kwamba tunafanya mambo inavyotakiwa, na hasa kwenye kuhakikisha kwamba tunaweka miundombinu ambayo ni imara kwa ajili ya kujenga viwanda ambavyo vitatoa bidhaa ambazo ni shindani. Kwa hiyo katika mambo ambayo nadhania ni ya muhimu, kwa mfano katika kila halmashauri, kila mkoa na kila halmashauri wilaya zetu zihakikishe kwamba zinaweka maeneo kwa ajili ya kuwekeza viwanda, zinaweka miundombinu ya msingi kwa ajili ya ili wazao wa ndani. Teri nilikuwa naongea hata nje kabla tujaanza, kama mojawapo mapungufu ya sasa hivi wawekezaji wa ndani, hii fursa nazoongea kwamba viwanda vingi vinajengwa na kutoka nje, tunawashukuru, lakini hii fursa vile vile iwe ni fursa kwa Watanzania na wenyewe kuchangamkia na kujenga viwanda vya ndani. Sasa viwanda vyetu. Sasa viwanda vyetu haviwezi kujengwa kama kwanza mfumo mzima wa kuanzisha kiwanda, kwa vile kupata ardhi ya kuingia kiwanda ni ngumu, lakini vile vile hata taratibu zenyewe za kuruhusu kuweka kiwanda. Nashukuru kwamba NEMC, bunge juzi lipitia sheria ambayo inarahisisha sasa, kwa mfano kwamba unaweza ukapata provisional certificate ya muda wakati unafikiria. Lakini cha msingi zaidi kwa wafanyabiashara tukiongea nao ni kwamba ile gharama ya mikopo bado ni kubwa. Maana mikopo mingi ya kwetu ni ya kibiashara na sio ya uwekezaji. Unajua kuna tofauti Nurdin kati ya mkopo wa uwekezaji na ule ya biashara.
Kwa wawekezaji na biashara
Kuwekeza kwa ajili ya kiwanda ya muda mrefu inatakiwa riba yake iwe chini ya 10%, 5 na chini, ambao wenzetu wa nje ndio wanapata kwa riba hizo.
ndogo.
Sasa sisi ukope kwa 15%, 14 bado inakuwa ni ngumu kidogo. Bila shaka hilo ni kama katika vitu vya kuendelea kuviboresha, JPM atakaye kuviboresha ni hilo, kuongea na mabenki kwamba angalau kwanza wachangamkie kwa kukopesha wazalendo wa Tanzania ili na wenyewe wao washiriki. Mojawapo ya vitu kwenye dira ni kwamba ni uchumi imara ambao ni shirikishi. Shirikishi kwamba wananchi wa Tanzania na wenyewe wanashiriki kwenye ule uchumi.
Tushiriki sisi wenyewe
Sasa hatuwezi kuwa na viwanda ambavyo vyote vinamilikiwa na watu wa nje, sisi wenyewe hatuna.
toka nje. Teri, kwa maneno machache tumalize.
Jambo la kwanza ningependa kuhimiza pia serikali ya awamu ya tano iendelee na maboresho yake ya mazingira ya biashara kwa kasi ambayo wameanza nayo, ikiwezekana hata kasi zaidi. Yatatusaidia kuendelea kuvutia uwekezaji kutoka nje, lakini pia kuwasaidia Watanzania wa ndani na wenyewe kuwekeza kwenye biashara zenyewe za ndani. Lakini jambo la pili, kusaidia sekta binafsi ya ndani, mikakati ya makusudi ya kuisaidia sekta binafsi ya ndani. Nchi zote ambazo tunaziona sekta binafsi yake imeendelea, serikali zao zilikuwa na mikakati ya makusudi ya kuzisaidia sekta binafsi ya ndani. Singapore, South Korea, Japan, Marekani na kwingine kote ambako tunafurahia kwao, wamesaidiwa hivyo. Lakini kimojawapo ni serikali kusaidia malipo ya fedha ambazo sekta binafsi ya ndani inazidai, lakini pia kuhakikisha kwamba sekta binafsi ya ndani inapata pia kipaumbele kwenye baadhi ya huduma na miradi ambayo serikali inaifanya itasaidia pia hizi biashara kukua. Lakini mengineo, ningependa tu kupongeza serikali ya awamu ya tano kwa jitihada za kusaidia local content wa Tanzania kuweza kupata nafasi katika miradi mikubwa ambayo wanaifanya, miradi ya reli, miradi ya bandari, lakini pia ukiwemo mradi wa bomba la mafuta kutoka Tanga na Uganda, Hoima.
Naam, niwashukuru sana kwa kuweza kujumuika nami hii leo katika Mizani ya Wiki.
Asante Nurdin.
Naam, nimekuwa naye Dkt Bohela Lunogelo, yeye ni mchumi na mwanasera wa kisekta, dokta huyu. Lakini pia nimekuwa naye Gilead Teri, yeye ni mkurugenzi wa sera na utafiti kutoka taasisi ya sekta binafsi hapa nchini TPSF. Tulikuwa tukiangazia miaka mitatu ya Rais Dr. John Magufuli, lakini tulikuwa tumejikita zaidi kwenye masuala mazima ya kiuchumi na namna ambavyo uchumi wetu unakwenda katika ile dira ya 2025. Naitwa Nurdin Selemani, mwandaji wa kipindi hiki amekuwa ni Jamal Hashim. Tukutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea na kwaheri kwa leo.